Yuko Australia kwa short courses. Marehemu alipenda sana kufanya mambo ya siasa, alijitahidi kuhudhuria, alikuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, alijitahidi kugombea udiwani kwa Musoma, akajitahidi kugombea ubunge viti maalum kwa mkoa wa Pwani. Marehemu alifanya kazi ITV kutoka mwaka 2006 mpaka alipokutwa na umauti wake. Marehemu alipenda kujishirikisha kwenye harakati za ukombozi wa mwanamke, hasa hasa kwa watu wenye ulemavu. Marehemu alikuwa ni mcheshi, alipenda watu, alikuwa ni jasiri na pia alikuwa ni mwenye kuwapa watu matumaini sana. Marehemu amefariki tarehe 28 mwezi wa 3 usiku. Marehemu ameacha binti wa pekee, mimi, amemwacha dada yake. Amemwacha binti wa pekee mimi, amemwacha dada yake, amemwacha mdogo wake wa kiume Paulo, amemwacha mtoto wa mamangu mkubwa Maria. Ameacha ukoo mkubwa ambao ulikuwa unampenda na kumtegemea. Tunashukuru kwa wote mliofika, tunashukuru ITV na media zingine zote, tunashukuru wafanyakazi wenzake, wanaharakati wenzake. Mungu awaongezee pale palipopungukia, msituache. Asante.
Kwa niaba ya uongozi wa ITV na wafanyakazi wote wa ITV, naomba nitoe salamu za pole sana kwa Joyce, Monica na mke wako Monica kutokana na huu msiba wa kusikitisha sana uliotokea Blandina. Blandina alikuwa ni mfanyakazi wa ITV, amefanya kazi kama mtangazaji wa kipindi cha Jarida la Wanawake kwa miaka 14, na kwa kweli kifo chake cha kikatili kilitushtua sana na kutuhuzunisha, lakini tunaamini kwamba kwa kuwa jeshi letu la polisi limeshachukulia swala hili na linalifanyia kazi, tunaamini kabisa kwamba waliohusika wote watafikishwa mbele ya sheria ili haki itendeke, familia ikapate kuwa na amani ya nini hasa kilitokea. Tunaomba Monica pamoja na Joyce, Mungu atawapeleka katika safari yenu. Nataka niwahakikishie tena kama tulikuwa tumeongea ofisini, tuko pamoja.